Ujumbe wa mtangazaji Diva wa kutangaza kutoka Wasafi Media. To my dearest Lovey-Dovey family and the amazing Wasafi Media team. Kwaherini, asanteni kwa miaka 4. Kwa moyo uliojaa shukurani na upendo, nataka kusema rasmi asante na kwaherini ninapoondoka kwenye jukumu langu katika Wasafi Media. Nimetuma resignation letter mapema asubuhi ya leo. Kukaribisha Lovey-Dovey inakuwa mojawapo ya sura nzuri zaidi za kazi yangu. Tulijenga nyumba ya hadithi za kweli za mapenzi, uponyaji, vicheko, mazingira magumu na mazungumzo ya ujasiri. Kila onyesho la usiku wa manane, kila sauti ya msikilizaji, kila ujumbe umekuwa sehemu ya moyo wangu na nitakubeba pamoja nami milele. Kwa wenzangu Wasafi Family, from producers, digital team, management, sound engineers to the boss, asanteni kwa kila nafasi, kila msaada na kila kumbukumbu. Kufanya kazi na wewe kumenitengeneza, kuninoa na kunipa changamoto ya kupanda juu zaidi. Maisha ni kuhusu misimu na sasa ninaingia kwenye mpya. Lakini hii si kwaherini milele, hii ni pause ya neema kwenye sura moja ninapofungua ukurasa kwa mwanzo mpya. Popote ninapoenda, roho ya Lovey-Dovey inaishi. Endelea kupenda, endelea uponyaji, na juu ya yote usiache kuamini katika upendo.
Tukirudi nyuma, no bad, wanasema no hard feelings, lakini nakumbuka marehemu Dida alikuwa anafanya vipindi vibaya sana kuhusu mimi, na mimi nilikuwa nampenda na mheshimu, na sio kwamba nilikuwa si report kwenye management, nilikuwa na report kwenye management. Mbona anaongea vitu vya kunikashifu, kunifedhehesha, lakini unaambiwa sijui, si tumewaambia hawajasikia, alafu content zile zile zinapostiwa kwa huku nje, image yangu kwa watu inakuwa inatengenezeka vibaya, na ukiuliza ni kwa nini, unaambiwa kwa sababu we ni public figure, yani nje ya utangazaji. Sasa mimi napambania brand ya sehemu ambayo nimeenda, na mimi nahakikisha tunaenda wote mbele, yani katika kuhakikisha tunafanya vizuri, alafu the same brand ambayo unaipambania ndio brand hiyo hiyo baadhi ya vipindi vinakuchafua. Na hadi voice note ya mmoja kati ya mabosi anaitwa Nasa anasema Diva ni mwenzetu. I hope hii interview ya jana mfano wa Bushoke haikuwa na lengo la kumchafua Diva. Wakasema haikuwa na lengo hilo, lakini ile interview ikapostiwa nikiwa nimechafuliwa. Sasa mimi mpiganaji wa the same place tunapambana, alafu mtu anaenda kuonyesha anahoji interview ambao unaona kabisa dharau, alafu kwenye comment the same platform the content straight up inaonyesha bullying, you understand? Alafu watu wana comment vibaya na matusi kuhusu mimi, maneno machafu, malaya, sijui nini, sijui nini, mgumba, vitu gani. Alafu why all that? Because kuna content ambayo inanisababishia nitukane. Mwajiri au taasisi unaofanyia kazi inatakiwa kumprotect mtu wao, sio kuacha mtu wao tena na taasisi hiyo hiyo. Baadhi ya watu, sio maana sisemi kama ni mabosi, ni hao wanaopeleka hizo content, wanapeleka content za kunichafua. So the question is, management kwa miaka yote 4 ilikuwa haioni? Msiniambie nyinyi mlikuwa hamuoni vitu vya ajabu vinapostiwa kuhusu mimi Wasafi.